Haleluya. Tutamtambuaje mtu mwenye upendo? Wakorinto wa kwanza 13:4 5 mpaka 7 pale. Wakorinto wa 5:4 mpaka 7. Biblia inasema hivi: upendo huvumilia, hufadhili. Upendo hauhusudu. Upendo hautakabali, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahi pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Huu upendo tunaozungumza wa Kristo, anasema huu upendo hauchagui. Upendo hauchagui wala hautakabali. Upendo una adabu. Upendo unavumilia. Upendo hutafuta mambo yote. Upendo hauna, si nitumie lugha gani? Hauangalii huyu wa namna gani. Huo upendo. Upendo unakubali yote. Upendo unavumilia yote. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo ndio upendo wa Kristo ukiingia ndani yako. Upendo wa Yesu ukiingia ndani yako, kwamba mimi nampenda Yesu, kwamba mimi nampenda Yesu, nimeokoka, Yesu ni Bwana kwangu. Manake wewe ibada zote utakuwa hapa. Manake wewe vipindi vya maombi uko hapa. Manake wewe kipindi cha matoleo uko hapa. Manake wewe kipindi chochote ambacho kinatakiwa ndani ya nyumba ya Bwana upo. Ndio maana anasema hauchagui. Ukiona kuna kipindi unachagua ibada, kuna kipindi unachagua vitu vya kufanya kanisani, kuna kipindi unachagua mambo fulani ya kutenda ndani ya kanisa, ujue upendo wa Kristo hauko sawasawa ndani yako. Tengeneza. Nisikilize vizuri. Yesu wakati anakuja duniani hakuchagua maisha ya kuishi. Labda nirudi hapa. Wangapi wameolewa hapa? Wow. Kumbe harusi zitakuwa nyingi sana. Harusi zitakuwa nyingi sana. Aliyeolewa ni mmoja. Mtumishi wa Mungu, wachungaji, tuombe sana, tule pilau hapa. Wangapi wameoa hapa? Nione mikono juu. Tuko wanne, watano. Wow. Yaani vijana mko wapi? Nasikitika. Nisikilize. Upendo unakubali yote. Kama upendo unakubali yote, ni kwamba mke akishaingia kwa mume wake, ameolewa, jambo la kwanza anakubali. Niko peke yangu ibada ya leo, labda wanaonifuatilia ndio wapo. Jambo la kwanza, mimi nahubiria kanisa zima, sijui wako wapi, wengine watakuwa wamekaa huko. Jambo la kwanza, anakubali. Sitaingia sana. Jambo la kwanza, aliyeolewa mke anakubali yote kwa mume wake. Ndio maana wanaume tukitoka huko kazini umechoka, yani unafika nyumbani, tuliooa najua tunazungumza hapa tunaelewa tunachokizungumza. Unafika pale unatoa viatu, unarusha pale masoksi pale, mashati pale, ukitoka hapo yani anakuambia maji yako bafuni, tayari ameshafanya. Unarudi anakuambia chakula kiko mezani, tayari ameshafanya. Yaani kila kitu kipo kwenye mtiririko, hakuna gap. Ukienda chumbani unataka kulala, kitanda kiko sawa. Bwana asifiwe. Yaani kila kitu kimekaa kwenye mfumo, hakuna cha kutengeneza. Anajua kabisa mume wangu anataka nini, anafika saa ngapi, cha kwanza ni kitu gani. Tayari ametengeneza mazingira yote ya wewe ukifika, mume wangu amefanya, mke wangu amefanya yote.
Na wewe mwanaume unajua kabisa mke wangu anataka nini. Kwa hiyo ukitoka huko unajua kabisa mkononi na kitu gani. Kitu gani nikifika pale anafurahia. Kitu gani nikifika pale anaenjoy. Mambo gani anatamani niyafanye alafu aenjoy zaidi. Kuna vitu vingine sijavipokea kwa sababu kuna kitu fulani sijamtendea. Unajitahidi sana kumfurahisha ili afanye zaidi ya pale, kwa sababu unatamani anapofanya, na mwanamke anatamani unapoleta vitu fulani anaongeza vitu vya kufanya. Sijui naeleweka. Yesu anapokutazama naona nimechumbia duniani. Kuna wengine nikitumiaga lugha hii wanasema ina maana mimi mwanaume na mimi nimechumbiwa. Asante mchungaji. Anapotazama natazama kanisa lake, amelitolea gharama, amelipa gharama tayari wachumba. Kwa hiyo anajua kabisa hawa ni nini wanakifanya ili nifanye zaidi wanipende zaidi. Anakuona ibadani unafika saa 11 na saa 12 na nusu kasoro sije. Anakuona kwenye kwaya haupo. Anaangalia kwenye ibada ukifika huko kwenye simu, smartphone, unaangalia tu kwenye magroup, una magrupu zaidi ya 100. Unapitia ma Instagram ya watu unaangalia vitu huko ibadani. Ibadani husikilizi neno, anaangalia hivi ananipenda. Anaanza kuminya vitu baadhi, harudi na kifuko mfukoni, haji na chochote. Unaomba, naomba maji, si kitu fulani kimeisha, nasema nitakuletea. Haleti kwa sababu anajua huyu sio wangu, anipendi. Upendo unakubali yote, upendo unaacha vyote, kwamba sasa nimechagua kuishi maisha ya kumpendeza huyu Yesu. Kwa hiyo mambo mengine yote nayaacha pale. Kama kuna vitu nilikuwa na vitamani na viacha kule. Kama kuna vitu nilikuwa natamani kuishi navyo na vipotezea kwa sababu havina nafasi tena. Saizi nafasi nilionayo ni Bwana peke yake ambaye ananipenda sana, amelipa gharama kwa ajili yangu, ameutoa uhai kwa ajili yangu, aliacha mbingu, aliacha utukufu, aliacha mamlaka, aliacha kitu, kila kitu kule, heshima kaziacha, akachukua mwili wa kuharibika ili anipate mimi niliyekuwa sifai, niliyekuwa sitamaniki. Leo hii ninasimama ninahubiri, leo hii ninaimba watu wananielewa, leo hii ninafundisha watu wananielewa. Kwa hiyo vingine naomba niviache kwanza, hata kama ninakipenda zaidi hiki, ninasema wewe tulia, kwa sababu unayempenda wa kweli huyu ana upendo wa kweli. Ninasema mahali hapa tunazungumzia upendo peke yake. Upendo unafadhili, upendo unaishi, upendo unasema. Kama una upendo tutajua. Watu wanasema twende kwenye maombi, wewe unakuja kwenye maombi unamtazama jirani anaombaje. Unatoka nje unaanza kusema yule alikuwa naomba limdomo linafanya hivi. Anaomba anafanya hivi limdomo kwa sababu ni upendo unamsukuma zungumze vitu mpaka anachanganyikiwa, mpaka anagaragara kwa sababu ya upendo. Nimpe nini huyu Yesu aliyeniokoa? Nimpe nini huyu Yesu aliyenitengeneza? Nimfanyie nini huyu Yesu aliyefanya haya yote? Kwa hiyo naamua kububujika bila kuangalia kulia na kushoto. Lakini wewe unakuja kanisani unamtazama. Upendo. Upendo. Mbona mkipendana na mpenzi wako mbona tunaona haulali baba? Jamani dia, umelala, umekula nini? My sweetie, uko wapi saizi? Umelalaje? Sijui nini. Si ndio unawasiliana na watu wako? Unamuweka kwenye viposti, sijui hapa my h, sijui nini, si my hubby, Kiingereza hicho. Mbona unaongea hayo maneno kwa mwanadamu? Kama umeokoka unajua huyu ni Bwana. Tunapozungumza Bwana wa mabwana, manake ni Bwana zaidi ya Bwana uliye naye. Bwana ni zaidi ya Bwana ambaye unamuona wewe ni Bwana wako. Unakaona kajamaa kamechomekea, unakapenda, unasema haka nakapenda kweli kajamaa kakivaa miwani jamani, yani silani nakaona kwenye grasi. Sasa huyu tunamzungumza na upendo ni zaidi ya huyo unayemuona kwenye grasi yako. Huyu ndiye anayekupenda zaidi, na wewe inabidi uonyeshe viwango vya upendo kuliko kwa huyo. Haleluya. Upendo. Kanisa limepoteza upendo. Washirika kwa washirika hawaelewani.
Ni kwa sababu ya upendo shetani kauiba. Ametengeneza chuki ndani ya kanisa. Mtu akiimba vizuri, waimbaji, mwingine anainua roho ya chuki kwa mtu, anamchukia, anaangalia, mbona mimi nilipopanda pale nikahubiri sijatunzwa, mbona yule anatunzwa sana? Kwa hiyo anamchukia, anatengeneza shetani ka upendo, kakuharibu, anaharibu upendo. Mbona mimi nikisimama mchungaji hanisifii, mbona namsifia yule? Unaanza kumchukia anayesifiwa. Nasema ni shetani anatengeneza mbinu ya kanisa kulivuruga. Leo tunaona makanisa makubwa yanashindania vitu mpaka mahakamani. Kanisa kwa kanisa. Mchungaji akifungua kanisa hapa, mwingine yuko pale, chuki kwa mchungaji kwa mchungaji, anaanza kusema amefungua jirani hapa, ataniibia washirika. Ninasema ukisema na kuibia washirika, huna upendo wa Kristo, umekuja kupiga hela duniani. Lakini kama Bwana amekuita ili utumike chini ya upendo wa Kristo, hata kama makanisa yangekuwa hapa kila kona kama maduka ya Kariakoo, wewe sema asante Yesu, kwa sababu ni upendo wako unatawala ili watu wengi waokoke na watu wengi waje kwako. Maana Biblia inasema Bwana atakapoinuliwa atawavuta watu wengi kwake. Kwa hiyo kama Bwana aliinuliwa, maana yake ni kwamba lazima avute wengi waende kwake. Ukichukia wewe ni wa shetani. Ukiona unachukia mwenzako anafungua kanisa nje hapo jirani, unasema huyu atachukua washirika wangu, wewe ni wa shetani. Nazungumza na kanisa ulimwenguni kote, wengine wanafuatilia kwenye mtandao. Ukiona kanisa limefunguliwa jirani na wewe ulipofungua kanisa lako, ujue ni upendo wa Kristo unazidi kutawala na kumiliki maeneo yote, ili watu waache uovu na wamjue Yesu waende mbinguni. Ukichukia manake wewe unatumiwa na shetani bila kujua. Nasema pona. Hatuwezi kunyamaza kuyazungumza kwenye madhabahu haya, kwa sababu tukinyamaza, Bwana anasema mawe yatazungumza. Kama tumeitwa kama watumishi wa Bwana, lazima tuzungumze ya kwamba upendo wa kanisa wa kwanza urudi. Kanisani kuna manong'ono. Mtu anavaa shera, anasema amevaa shera baya, yani anajisikia ameolewa, kama mekenyeka koje, ataachika tu, wataachana tu. Unaenda mbingu ya nani wewe? Mbinguni hatuendi kwa majobo ulionayo, hatuendi kwa kuja kanisani, hatuendi kwa muonekano ulionao, hatuendi kwa taswira ulionayo, hatuendi kwa vision ulionayo, hatuendi kwa elimu ulionayo. Mbinguni tunaenda kwa utakatifu na kufuata sheria zake. Amesema amri mpya ninawapa. Hii ni amri mpya, ukiipuuza hii umepotea, jehanamu inakusubiri. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Kamda kangu kanakimbia, lakini bado nina mzigo wa kuwashushia watu ambao wako kwenye kanisa hili na wanaofuatilia. Maana ninaona hii kanisa limetawala watu wote. Sijui malaika wamekaa humu. Maana ninaona hapa pamejaa. Maana naona hapa kuna watu ambao upendo umetoka ndani yao. Upendo wa Kristo umepungua. Upendo wa Kristo umehama. Nataka niwaambie ni wapi ulipoanguka. Haleluya. Wakorinto wa kwanza mlango wa 13 1-3, Biblia inasema ya kwamba nijaposema kwa lugha ya wanadamu na malaika, kama sina upendo nimekuwa kama shaba ivumayo upatu. Nijaposema, anasema tena, nijapokuwa nabii na kujua siri zote na mataifa yote, nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi. Tena nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Hata kama utafanya chochote wanadamu wakakusifia, hata kama utafanya mambo mengi watu wakayaona, lakini ndani yako kama una roho ya husuda, una roho ya kwa nini, una roho ya kutokukubali wenzako wanapofanikiwa, wewe si kitu. Hata kama unahubiri, hata kama unatabiri, hata kama ni mwalimu mzuri, hata kama unaimba sana, hata kama utaongea lugha ya malaika, kama ndani yako hauna upendo, ah, my God, my Lord, sijui naongea na nani. Kama Ndani yako hauna upendo, jehanamu inakusubiri hapo, hautapona. Kwa sababu Bwana cha kwanza anaangalia upendo. Huu upendo ndio uliomfanya Yesu aache mbingu. Huu upendo ndio uliofanya Mungu angalie dunia inateseka. Alipotazama duniani akaona wanadamu hakuna anayeweza kuchukuliwa damu yake ikamwagwa msalabani, au anayeweza kujitoa duniani kwa ajili ya ulimwengu, akaona hakuna. Akasema nitengeneze kitu kipya ambacho kitatoka kwangu kitakatifu. Nasema Bikira Maria alichukua neema tu ya kuchukua mtoto tumboni, lakini yule mtoto DNA yake haikuwa ya Mariamu, haikuwa ya Yosefu, ilikuwa ya Mungu mwenyewe. Mungu mwenyewe aliamua kuingia ndani ya Bikira Mariamu ili kizaliwe kitakatifu ambacho hakina waa, ambacho hakina matatizo yoyote duniani, kisichoharibika. Hicho ndicho kilikuja duniani. Ile damu ilikotoka msalabani. Mimi na wewe leo tuko hapa. Kilichotukusanyisha hapa ni upendo wa Yesu wapendwa. Tulipokutana hapa ni upendo wa Yesu. Wengine walikuwa vibaka hapa, wengine walikuwa majambazi hapa, wengine walikuwa hawaeleweki hapa, lakini leo wanaeleweka, lakini leo ni wazuri. Ni upendo. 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 Ukinichukia unajipalia makaa kichwani mwako. Kuniamini, hiyo ni jukumu lako. Haleluya. Upendo. Mimi naamini nampenda Yesu. Mimi nampenda Yesu. Nampenda Yesu wa Galilaya, amefanya makuu moyoni. Wakati jirani yako, besti yako anavyojisikia, anajisikia si kawigi alikonunua kapya kale, si vile high heels alivyovinunua. Yaani una karoho ka ibilisi kako ndani yako. Ninasema kachomoe uwe salama bila kukatoa hako. Yeah. My Jesus, bila kukatoa hako mbingu sio yako mama, dada, kaka. Utakuja kanisani kweli, tutapiga step kweli, tutaimba kweli, tutacheza kweli, tutaonekana tumekuja kanisani. Hapa ni kanisani, hapa ni mahali pa kutua mizigo, hapa ndipo tunakutana na Mungu, hapa ndipo tunaongea na Mungu, hapa ni mahali pa mahakama kuu ya duniani. Lakini kuna mahakama nyingine mbinguni, hiyo hakimu ni Yesu mwenyewe. Kulingana na matendo yako ndipo utakapokwenda kuona nini ulikifanya duniani. Mshirika unamkuta mtaani ana maneno kama mcheza kigodoro kabisa. Oya wewe unifanye chochote wewe, vipi wewe? Ah, unazingua mwanangu. Yaani kabisa kabisa. Yaani kabisa kabisa. Unasema ni kweli ameokoka. Unamkuta mtu, jamani, kweli unaamua kusema Yesu, niipate wapi pa kusemea? Lakini nimepata pa kusemea pale, sio nyinyi. Pale kuna watu wanafuatilia, hata kama sio leo. Kuna watu watafuatilia. Hii sinaishi kwenye mtandao kwa sijui ulimwengu wangapi, maana sijui wazungu nao. Sinaishi huko. Wanajua na watasikia. Upendo sio kwenda kanisani. Upendo sio kutoa vitu kwa watu. Lakini ndani ya moyo wako una husuda, una roho ya kukunja, una roho ya kwa nini mtu anafanikiwa nasema siku mbili kigari atauza, si amechukua mkopo, inakuhusu nini? Anachumbiwa, unaanza kuangalia aliyemchumbia ni nani? Mbona yule kijana hajafanikiwa? Yule kijana gani hukumchumbia binti kama hiyo? Inakuhusu nini? Muda wangu hautoshi. Ngoja tumalizie andiko la mwisho. Sikiliza nikwambie, tunapomalizia tusome kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 2 mstari wa 3 na wa 4. Biblia inasema, tena ukiwa na subira na uvumilivu kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Yesu anaangalia ya kwamba ulikuwa mtu wa subira, ulikuwa mtu wa uvumilivu, Ulikuwa mtu wa kufadhili. Anasema ulikuwa mtu ambaye akikutazama anakuadmire, anakuvutia hisia mno, anakuona mwanangu huyu, anakuona umekamilika, anaona kwenye ibada mapema uko hapa, anakuona kwenye kwaya upo, anakuona unatoa matoleo, anakuona kwenye maombi, anakuona kwenye majukumu mengine ya kikanisa, unampenda Mungu sawa sawa, unafunga kwa wiki mara tatu, yani unajitoa kwa Bwana, unasema huyu ni Bwana wa majeshi, hata kama wanadamu watanikataa, yupo Yesu ananikubali hivi nilivyo. Hata kama wanadamu wananiona sieleweki, mimi nitajitoa kwa huyu anayeniona mimi wa thamani. Umejitoa kwake. Anasema ya kwamba lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Oh my Lord, una upendo fulani umepungua kwako. Kuna mambo fulani ulikuwa unayafanya mwanzo, lakini leo hayaoni ukiyafanya. Kuna vitu fulani ulikuja navyo vizuri sana kanisani, ulikuwa tangu unaokoka kuna vitu ulivifanya vizuri sana. Yesu akasema nimepata chombo kwa ajili ya kazi yangu, lakini anasema lakini upendo sasa wa kwanza hauoni. Anasema hauoni, lakini ana neno juu yako. Upendo wa kwanza uko wapi? Yani anasema wewe mchumba wangu, mwanzo wakati na kuchumbia ulikuwa unanitumia message 20 kwa siku mpaka 100. Ulikuwa huna muda mwingine zaidi ya kwangu. Kila wakati hata ukiwa kazini unazungumza na mimi, kila wakati ukiwa nyumbani, iwe usiku kabla hujalala unasema, ukiamuka cha kwa usiku wa manane unasema asante Bwana Yesu, ninakushukuru. Anaona kila wakati unamwambia kitu, anajisikia vizuri, anaachilia ulinzi kwako, anaachilia vitu vingine kwako na baraka nyingi. Lakini anasema leo vile vitu vyote sivioni. Upendo wa kwanza uko wapi? Umepoteza wapi? Umeacha wapi? Ni nani kakudanganya? Umeingiliwa na jambo gani? Ni machozi ya Bwana Mungu anakulilia wewe. Anasema uko wapi upendo wa kwanza? Nini kimekutoa kwenye reli? Nini kimekupotezea target ya kuwa na Mungu wewe? Nini kimekuvutia hisia zaidi ya Mungu? Kitu gani kizuri zaidi ya Mungu? Huyu Mungu alikokutoa unajua wewe, lakini leo nakwambia nina neno juu yako. Uko wapi upendo ule wa kwanza? Liko wapi lile pendo la kweli la kwanza? Leo umelificha wapi? Nina neno. Ninapozungumza na wewe ndani kuna kitu kinanisukuma. Yaani Roho Mtakatifu anasema nirudie hapa. Anasema ana neno na wewe. Uko wapi upendo ule wa kwanza? Chunguza ndani ya moyo wako. Kuna mahali ulikuwa vizuri sana. Mimi sitaki kujua jina la mtu. Sio biashara yangu. Roho Mtakatifu yupo. Ananena na kanisa. Anazungumza na moyo wako. Uko wapi upendo wa kwanza? Uliposema Bwana Yesu, ninakupokea leo, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Kuanzia leo nitakutumikia wewe. Ukatoka pale ukaanza kufanya kazi ya Bwana, ukaingia studio ukarekodi, ukaenda kwenye kwaya ukaanza kupiga step, ukafanya hiki unafanya hiki, umeenda praise team. Ulikuwa unaangalia wakati, unasema sitaki kumisi hata kipindi kimoja ibadani. Kila wakati on time uko hapa, haijalishi unatokea mazingira gani, unaacha kazi unakimbia, unaenda kanisani. Lakini Bwana leo anasema nina neno na wewe. Liko sehemu ambayo haweko sawa sawa. Ni nani amekutoa kwenye gepu? Ni nani kakutoa kwenye mfumo ambao Bwana amekuitia nao? Hata leo hatukuoni ukiimba, hata leo hatukuoni ukicheza, hata leo hatukuoni ukifanya kazi ya Bwana, hautoi matoleo. Kanisa linapoteza watu, wanaenda wapi? Anasema hivi, umekosea wapi? Ni wapi? Mstari wa 3, wa 5. Hebu soma, tusome mstari wa 5. Biblia anasema Ufunuo wa Yohana 2:5 anasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanya matendo ya kwanza. Uko wapi upendo ule wa kwanza? Ni wapi umetoka? Wapi umekosea? Wapi umeanguka? Wapi umekata, umerudi nyuma? Kitu gani kimekutenga na upendo? Kitu gani kimekutoa kwenye upendo? Upendo ule wa Yesu ulio ndani yako, kitu gani kimeuondoa? Upendo wa kanisa wa kwanza, wa kukaa pamoja, wa kula pamoja, wa kuishi pamoja, wa kusaidiana. Sikiliza nikwambie, Petro wakati yuko gerezani, Biblia inasema kanisa likaomba, likaomba, likaomboleza. Kanisa lilikaa pamoja, wakakutana sehemu moja kwenye ile nyumba, wakaomba, wakaomba, wakaomboleza, wakalia, wakamlilia Mungu. Mungu akakata rufaa, Bwana akamtuma jemedari, akaingia mpaka gerezani. Maandiko yanasema milango ya gereza ikamfungukia Petro. Petro akatoka mpaka kwenye ile nyumba, akagonga, akakuta bado wanaendelea kuomba. Ni upendo wa namna gani ulikuwepo mwanzo? Walikuwa wakila na kunywa pamoja. Maandiko yanasema, ukisoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2, pale tunaona ya kwamba walikuwa katika nyumba moja mjini wakingoja ahadi hadi Roho wa Bwana alipowashukia pale Pentekoste. Walikuwa pamoja, walikula pamoja, waliabudu pamoja, walitenda pamoja. Kanisa la kwanza lilikuwa na upendo. Leo washirika hatutembeleani. Ninakaa Mwananyamala, wanauliza mtaa gani, hujawahi kufika. Leo kanisa hatutembeleani. Hata mtu akiugua pale anampigia simu, pole dia, pole my dear, pole mtumishi, haufiki. Huo ni upendo wa wapi wapendwa? Robo sakata. Upendo umepotelea wapi? Upendo umeenda wapi? Shetani amekuiba wapi? Shetani amechukua wapi? Mtu anapitia changamoto, unamtia moyo kwa message ya WhatsApp kwenye group. Upendo wa kweli ni kuchukua hatua kwenda kusema Bwana nataka tuombe na wewe, kwa sababu sikubali kupitia changamoto na sisi tupo. Mungu aliye hai aliyetukutanisha na mimi na wewe ana makusudi. Lazima utoke kwenye changamoto. Upendo ni kukaa pamoja na mpendwa mwenzako, kumtia moyo, kumwambia Bwana, ninayo shilingi 5,000, hii bajeti ya mboga itakusaidia, tuko pamoja, tunaomba na wewe. Huo ndio upendo wa kweli. Anasema mpendane kama nilivyowapenda. Anasema mpendaneni, amri nawapa. Hakuna kitu kingine kitakachokusaidia kama una upendo. Mpendo, hata ukitoa sadaka milioni 20, kama una upendo unajipendekeza kwa mchungaji wako. Ninasema upendo wa kukuingiza mbinguni ni ule wa ndani ya moyo wako, bila kujali unacho au hauna, bila kujali ukoje au unamsaidia akoje. Ni upendo. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Tuone ni wapi ulipoanguka. Ni nini ambacho kimekufanya utoke kwenye kii na Mungu. Ni wapi ambapo upendo wako umepotelea. Leo Bwana anasema ya kwamba ana neno juu yako. Ana neno juu yako. Ni wapi, ni wapi? Ole wako. Ni wapi, ni wapi? Ni wapi, ni wapi? Rudi kwa Bwana. Rudi kwa Bwana. Arejeshe upendo wa kwanza. Arejeshe upendo wa kwanza. Ule upendo wa agape, ule upendo uliokubali kuteseka. Umekubali kuteseka na kuhangaika kwa ajili ya rafiki yako, kwa ajili ya huyo ndugu yako. Unakubali kumwombea hata sita kavu. Unakubali kuishi maisha ya taabu pamoja nao. Huo ndio upendo.
Hallelujah. Hallelujah.
Upendo.
Uninyunyiziaye maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Yes. Uninyunyiziaye maji, oh, wakati wa ukame, huachi ninyauke, ona kupenda. Yesu nakupenda wewe, na kupenda. Nyosha mikono yako mwambie Yesu, nakupenda, mnyunyizi wangu ye. Hallelujah. Bwana Yesu we. Come on. Paza sauti yako kwa Yesu. Tunahitaji kukupenda wewe Bwana Yesu we.
Jitoa kwa ajili yetu Yesu. Baba yeye, wewe mnyunyizi wangu Yesu. Wewe karababa sekelelele. Yesu nakupenda. Sijaona kama wewe Yesu. Umenitoa mbali, nakupenda Yesu we. Rudisha upendo kwanza Yesu. Rudisha roho ya maombi ndani yangu Yesu. Nakupe Yesu mnyunyizi wangu Yesu. Yesu we. Nakuhitaji Jehova Shama. Ninakupenda, nakupenda, nakupenda Yesu. Oh, kama mti kando ya mto. Baba, vivyo ndivyo nilivyo. Huachi Yesu, huachi Yesu, ninyauke Bwana wangu Yesu. Baba yangu nakupenda Baba ya Yesu Ninashuka Yesu mbele zako Mwokozi wangu Rudisha upendo ndani yangu, roho ya maombi ndani yangu Yesu. Yesu, Yesu,
Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu.
Umenipenda kwa
Nakupenda Yesu.
Baba yangu.
Baba.
Kama si wewe ningelikuwa wapi Yesu?
Baba.
Wewe Baba yangu,
Baba.
mnyunyizi wangu Yesu.
Watoto wako Yesu.
Ninakupenda Yesu, nakupenda Yesu,
Nakupenda Yesu. Nakupenda Yesu.
nakupenda Baba yangu. Sitoacha kuimba jina lako Yesu. Nakupenda Bwana Yesu,
Baba.
mnyunyizi wangu Yesu.
Mungu wangu,
Sina kama wewe, sina kama wewe.
tunaomba msaada wako Baba.
Kelele. Hebu mwazimishe Yesu kwa maneno yako.
Tunaomba msaada wako.
Tunakupenda hakika kwela
Nakupenda Yesu.
tikoria bori go.
Nakupenda Baba.
Yesu nakuhitaji wewe, wewe ni mnyunyizi wangu Yesu.
Njoo kwangu Baba.
Sina kama wewe Jehova, sina kama wewe Elishadai, wewe Bwana Yesu.
Yesu.
Wanadamu upendo wanabadilika.
Sina mwingine zaidi yako Baba.
Lelelele keribosi akate.
Ni wewe msaada wangu Baba.
Nakupenda, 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 nakupenda Yesu.
Ni wewe kimbilio langu Mungu. Watoto wako Baba tuko mbele. Umetufundisha neno la upendo.
Sekelele sekere baba saka ya teke kwa jina la Yesu.
Ona kanisa lako Yesu.
Sekelele takabasi kwa jina la Yesu.
Angalia kanisa lako. Tunaenda wapi Baba?
Rudisha upendo wa kwanza.
Ona kanisa lako.
Rudisha upendo.
Tunaenda wapi Mwokozi wangu? Kumbuka watumishi wako. Geuza mioyo ya watoto wako.
Yesu karababa kwa jina la Yesu.
Ponya Mungu wangu. Ponya Bwana.
Tuweze wewe wewe
Tunakuazimisha wewe. Tunakutukuza wewe. Tunakupazia sifa Bwana. Maana wewe ni Alfa na Omega. Maana wewe ndiye kimbilio letu. Umesema na nafsi zetu.
kwa jina la Yesu.
Umesema una neno juu yetu.
Umesema na moyo wetu.
Ule upendo wa kwanza uko wapi?
Kelele kara.
Baba, tunatubu kwako.
Oh.
Baba, tunashuka kwako. Inawezekana kanisa lijasimama kwenye muhimili wake. Inawezekana kanisa limeenda tofauti na maagizo yako. Inawezekana ni wachungaji wamesimama kinyume na wewe Mungu. Baba, tunaomba. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema. Baba, tunaomba rehema.
Ulimwenguni kote, samehe watumishi wako duniani kote, samehe wainjilisti, walimu, wachungaji, mitume na manabii.
Kwa jina la Yesu.
Samehe Bwana, kanisa lirudi kwenye muhimili, kanisa lirudi kwenye agizo lako, kanisa lirudi kwenye wito wako. Watoto wako tunaomba Bwana, tuko hapa, sikia wanao vilio vya watoto wako. Tunaomba Yesu, tunaomba Yesu, kumbuka binti yule, kumbuka kijana yule, kumbuka mama yule, kumbuka baba yule. Wanakuhitaji wewe, wanahitaji msaada wako. Tusaidie Bwana, tusaidie Mfalme, katika jina la Yesu,
God,
katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kila mkono wa shetani uliojipenyeza ndani ya kanisa, uliojipenyeza kwa washirika, uliojipenyeza kwa wachungaji, uliojipenyeza kwa mitume na manabii, uliojipenyeza kwa walimu na wainjilisti, huo mkono wa shetani leo ninaupiga kwa jina la Yesu. Ninabomoa kila madhabahu zote, kila mishale yote, kila roho iliyoelekezwa ili kuliharibu kanisa, ili kutoa kanisa kwenye muhimili wake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Iwe ni mapepo, iwe ni majini, kwa majina yao ninayapiga kwa jina la Yesu. Iwe ni laana, iwe ni matambiko, iwe ni roho za kishetani zilizoelekezwa kuliharibu kanisa, kuharibu washirika, kuharibu neno lako, kwa jina la Yesu. Rapa seketere bobo shandarabakata riba sakatara bobo shenderekese korapa sakatara bobo rapa parama sekete, kwa jina la Yesu. Kila uwepo wa majini, kila uwepo wa mashetani, kila uwepo wa roho za kuzimu, kila uwepo wa matambiko, kila uwepo wa laana, kila uwepo wa roho za mapepo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninapiga kwa moto, ninapiga kwa moto, moto kutoka mbinguni, moto kutoka juu. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni upanga ukatao kuwili. Neno la Bwana ni moto, nami ninaita huo moto, nami ninaita huo moto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, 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 out, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninaharibu kila vijamkera, kila vipango vinavyovuruga uwepo wa jina la Yesu, kinachovuruga kila uwepo wa neno la Mungu, kinachovuruga uwepo wa Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu. Toka katikati ya ibada hii, toka kwenye ibada hii, toka kwa binti huyu, toka kwa binti huyu. Naruhusu moto, naruhusu moto, toka kwa binti huyu, toka kwa jina la Yesu. Haya, wewe pepo, hama, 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 leo hama, toka katika jina la Yesu. Mateso, mateso, shida, magonjwa, laana, matambiko, mizimu iliyoambatana na binti huyu, iliyoambatana na binti huyu, hataji kanisani, hata afiki kwenye ibada, iwe ni mikataba yake ya kazi imepunguza upendo wako, upendo wako kwa jina la Yesu. Leo ninabatilisha, leo ninatangua, leo ninaharibu, leo ninabomoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Roho ya kukataliwa, hama, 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 toka. Rapakeketerebosha rimo shandarapakata. Roho ya maskini,
Roho ya umaskini, umekamata uchumi wa washirika, umekamata uchumi wa hao wanaofuatilia ibada, umekamata wa uchumi wa binti huyu, umekamata uchumi wa kijana huyu, hata afiki ibadani, hata anakuja hapa akiwa na majonzi, akiwa na huzuni, akiwa na maumivu. Leo kwa jina la Yesu, ewe roho wa chuma ulete, ninakuamuru kwa mamlaka niliyopewa na jina la Yesu, nina mamlaka niliyopewa na Yesu, toka. Aya, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo, ondoka leo. Roho ya mauti, roho ya mauti, roho ya mauti uliyetanda kwenye ulimwengu, roho ya mauti uliokalia washirika, roho ya mauti uliokalia watumishi wa Mungu, roho ya mauti unayotembea ili kuharibu nguvu za watumishi wa Mungu, leo kwa jina la Yesu na kupindua leo, na kupiga leo, na kupiga leo, na kupiga leo, toka. Omba, omba, omba. Nasema omba kwa sababu nimeconnect na Bwana. Ukinyamaza umepoteza muujiza wako. Ukinyamaza umepishana na uweza wa Bwana. Tamka jambo Bwana afanye katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, angalia binti, angalia kijana, angalia baba huyu, angalia mama huyu, angalia hao watu. Bwana, onekana juu yao, tenda sawa sawa na maombi yao. Wameteseka vya kutosha, wamekataliwa vya kutosha. Mungu simama nao, Mungu watetee, Mungu wapiganie. Neema yako ikawafunike, mkono wako usiwaache, usiwapungukie, katika jina la Yesu. Popote ulipo, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu, inua mkono wako juu. Hapa tuko kwenye uwepo wa Bwana. Inua mkono wako juu. Bwana anasema inua mkono wako juu. Ikiweza mikono yote inua. Inua kabisa ukiwa umeconnect rohoni kwamba Bwana, nimesurrender kwako, ninakuamini wewe. Acha niseme kitu Baba, kwa jina la Yesu ninakushukuru kwa ajili ya mikono hii ambayo imeinuliwa mbele zako. Wote hawa Bwana wamekubali ya kwamba wewe ni mfalme, wewe ni Bwana. Pendo lako Bwana halikuchagua, umewapenda Bwana bure, umewapenda upeo, hata kabla hawajakupenda uliwapenda kwanza. Na mimi naomba Mungu, achilia neema yako juu yao, achilia uponyaji kwa wagonjwa, achilia majibu ya maswali yao. Wengine ni haja za mioyo yao, ni ndoa, ni kazi, ni biashara, ni malengo, ni maono, ni kazi, ni mipango mbalimbali, ni watoto, ni ndoa. Mungu wangu na Baba yangu, upendo wako hauchagui, usichague Bwana, na Mungu huna upendeleo, neno lako ni kweli na amina. Baba, achilia majibu yao, achilia majibu yao, maana umesema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu, lakini jawabu la ulimi latoka kwako. Achilia majibu katika jina la Yesu. Pokea neema ya Yesu, pokea uponyaji wa Yesu, pokea afya ya Yesu, pokea kibali cha Yesu katika jina la Yesu.